Ifanye dua hiyo, Allahumma rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. E Mungu, tuongoze sisi, tupe sisi katika wake zetu na watoto wetu vitulizo vya macho, na utujalie sisi wenye kusimamia hii dini. Hiyo dua ifanye kila siku, na usiku ukitaka kulala, kabla lile jambo kubwa linajulikana, eh? Kama ulijui wewe sio katika watu wao. Wale watu wenye wake zao si wanalala afu wanalala tena. Na sasa ushalala unataka kulala pale, sema maneno hayo. Unasemaje wewe? Unaanzaje? Au unakwenda tu kasau eh? Ah, unaanzaje mwanzo? Ehe. Hii bwana, nyewe wote amseme eh? Ngoja nikae pembeni mie. Mtume ni mabusu tu na mambo mengine. Mzee Umari, si ndio umekutubu hapa? Unaanzaje? Unaanza na bismillahi. Unaanza bismillah. Unaanza na bismillahi, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Unapiga bismillahi kubwa, sawa? Umefanya mambo yote pale nini, umeelewa? Hii makia hamtaki kuja madarasani, ndio maana tunasema hivi sasa, hata katika mitandao kwa inatoka. Mngekuwa mnakuja darasani mnayapata haya, umeelewa? Ushamaliza kila kitu, migunduko sijui nini, umeelewa vizuri eh? Judo sijui vitu vyote, sasa bado kwa nini tu ndio unasema bismillah. Umeelewa shehe Muogo? Bismillah. Ehe, Allahumma jannibna shaitan. Eh, Mwenyezi Mungu tuepushe shetani hapa. Hii hadhara hii anaweza shetani akaja hapa akashiriki na sisi. Wajannibi shaitana, na muepushe shetani hicho atakachoturuzuku hapa, kama tujalia mtoto hapa pia naye asipatwe na nani? Na shetani. Sijui umeelewa vizuri eh? Umeelewa? Ehe, ana mke huyo. Kwa hiyo sio hii dua muhimu. Sasa juzi wakati nilikuwa naisema pahala fulani, kwa bahati kulikuwa na wanawake pale, mmoja akaniuliza, sasa maneno haya anasema baba, mimi naitikia nini?
Sallu ala nabi.
Huwa tunakutanaga na maswali, naitikia nini? Na wewe sema amin tu, amin, mambo yaendelee, dhikri ziendelee, sawa? Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.